Wasiende kule mbele. Majirani mashamba tupakana wasikii. Mimi naongea lakini nashangaa mtu ambao mwenye tabia kama ile ya kiuchawi ndio utasikia kwamba analimia fulani. Ila mimi nilikuwa nimetolewa upeo kutokana kwamba mimi sielewi chochote, ningesema stop. Najua kwamba nasikia peke yangu, kumbe kuna mtu mbaya mwingine anasikia ile tabia anayofanya mimi. Ndio maana unakuta ukipita ile shamba ile kuna mtu analimishia wadudu wetu misoki. Umeona? Lakini mimi sielewi chochote. Nachoongea lakini najisikia sasa, lakini muda wa kula wenyewe wanaujua.
Wenyewe
Wenyewe wanaujua muda wa kula. Utapiga hapo blaza, utafanya chochote, hawafanyi chochote.
wanakuangalia tu,
Ndio utakuta mate tu, ishara, maskini ya Mungu, yani utaangalia mpaka dakika mwisho.
wanaonyesha ishara,
Ishara tu ya kusikitika, unakuta unakaa ile wanatetemeka, unakuta ile wanakufuata ile, yani kama vile wanakuomba kitu ile, unaona? Yani kama wanakuomba kitu unakuta muda wa kula huu. Unaelewa? Unajifikiria chakula chondoka nacho utafianya, ndio ile unaapa. Sasa huruma inapokuja ile majembe unalimishia wako, unakuta hawataki kwamba wili moja chukua moja, chukua moja, chukua moja, zamzam. Unachukua kipande cha mtu kama ili hapa, unajua leo zamu yako.
ndio linabeba.
Nilibadilika brother, mimi nicho nilibadilika, niko na unyama kwa lakini kubadilika kwangu mimi sio kama napenda, nataka nafasi yangu ya kuondoka tu pale. Mnaelewa, siku yangu ifike mimi niondoke. Sasa nijifanye kwamba mimi nyapala, ibadi niwaongoze vizuri ya watu. Ule mzee ajue kasa mimi hapa niko na stopa. Mnaelewa? Na sitaki kumfanya chochote, mimi naogopa kufa tu kingine basi. Na kufa kwenyewe kama mazingira kama yale, mpaka kashaniambia kabisa, wewe unapoogopa hawa ama unapotaka wewe hapo ulipo unasikitika kwa vitu vingi vya kutaka kukimbia nini, najua unataka uondoke wewe Dennis, usinikatae hilo swala. Akili swala kusema baba kwa nataka nikimbie, naogopa kumwambia, nasema hapana mzee, mimi nipo tuna mawazo yangu tu. Mnaelewa? Lakini nafikiria, je, mke wangu utamuonaje? Nyumbani mamangu itakuwaje? Mimi ndio kifo changu imefikia huku. Kule nimeenda Arusha, Moshi kule nimekutana mitihani kama ile, nimeipangua, nimefika hapa nikajua maskini ya Mungu napata kazi, niongeze hela yangu. Na yule brother alioniita ni mtu mkubwa. Nikajua atanitoa mimi maisha, najua kwanza tayari hiyo issue ishatiki. Nafika huko naingilia mitihani kama hii. Basi nakaa nafikiria brother, akili hainijii. Nafikiria nitaondoka vipi? Kweli imefika stage yule mzee tumeishiishi pale mpaka ile siku ya nani ya msiba ulivyofika ankoli, nimetoka pale mjomba, nimezika. Yule mzee kakaa tu. Kweli anakaa ananiangalia hivi. Akaima mimi nafikiria huyu mzee au baba. Ndio maana hata mimi hapa brother Moja nataka siku kama nitapata bahati ya kuondoka kule, kama nitakuta wale watu, nitaenda kuchunguza vizuri. Kwa sababu gani? Nitaanza nikamkuta hata mjomba. Kutokana na nini? Yule mzee kajuaje kama mimi siku ya baba mjomba wangu anakufa?
Kwa hiyo inawezekana mjomba wako yuko pale.
Kwa sababu
Msukule anavyokuja mpya anakuwa katika hali gani?
anakuja na uhali ambao kwanza ugeni kama unavyofikiria mimi nilivyokuja hapa.
Hatishi kama wale wengine, anakuwa yuko kwenye mavazi ya kawaida, huyu inakuwaje?
Yule ana mavazi. Labda nikwambie tu ukweli, mavazi yule mavazi, labda mavazi kama mavazi utamuona wewe labda siku ya kwanza unapoenda pale, kutokana kwamba huyajui, utaona kwa sababu wakati uwazo wa kusaka na mavazi, alo ana mavazi kutokana kwamba wako vipi wale watu ni uchafu wao, ndo mavazi yao wao.
Anakuja mtupu. Kwa hata yule wa kwanza anayekuja naye anakuwa mchafu, ambaye
Anakuja ni mpya, anakuja vipi ni mpya, lakini kama ukajua ni bado mshamba, lakini wewe ulokaa nao pale unajua kasa huyu mgeni.
sawa. Yaani sasa nataka nijue ni mgeni anakuja. Yes, hajakaa sana pale, nywele zake zinakuwa labda ziko sawa kama binadamu wengine na kucha labda na mavazi, muonekano wake unakuwaje? Anakuwa mchafu kwa sababu yeye ndo siku ya kwanza anaingia
Yaani muonekano wake yule mtu anakuja aji kama wale pale. Sawa mzee. Aji kama yule ambao walolowakuta pale. Anakuja kwenye muonekano ambao sio mchafu tuseme, kama binadamu fulani, umeelewa?
kama binadamu.
Hata ukienda kumuona unamwona kabisa kwamba ni binadamu. Akikwambia dogo kuna mgeni anakuja, nenda kamwangalie. Kafikaje fikaje? Unamkuta atake kaa, ukaenda pale unamuona kabisa kwamba ni mgeni. Kwanza ugeni ule unakuta kwa sababu brother Moja yani kama kitu hujai kukifanya. Hata mimi mwenyewe hapa nimefika siwezi nikaangalia mazingira moja kwa moja yote nikajua yako ndani, siwezi nikajua. Ila siku nafazidi kwenda najua kasa da nimefika kwa brother Moli pale, kuna kitu fulani nimekiona, kuna kitu fulani nimekiona. Siku nafazidi kwenda nakizoea, kwa sababu kama sehemu kama hii kuingia, sijai kuingia hata siku moja. Ndio maana unakuta kuna mwingine unakuta aliozoea mambo kama haya hapa, anaongea tu kama vile maneno kayapangilia, yani mwenyewe anavyojua. Unaelewa? Ndio hata kama kwenye kuimba, kuna mwingine anaimba
Kwa sasa yeye mgeni anavyofika anakuwa ni muoga, anaogopa yale mazingira.
yani yuko tofauti na wazo. Kwanza hata anajitenga. Yaani kwa pale paona pale wanajitenga. Mwingine anataka kaa yani yuko tofauti na wale pale, anajitenga.
Na kuna wakati wanakaa wanapiga story, labda watatu wanne,
Hapana, sijai kuwaona. Sijai kuwaona.
hawakai kupiga story.
Hawakai, kupiga story hawakai. Sijawahi kuona akai piga story. Maana wale kutwa mzima kusimama.
Kutwa nzima kusimama, hawakai wala hawalali.
Yaani kusimama tu. Hawakai wala yani kusimama, kwa sababu ukifungua mlango kama hivyo alifungua brother mlango, wameshafika.
Hata usiku ukienda usiku wa manane ukifungua mlango wote wanakukimbilia.
Oa brother, sijawahi kuona wale walale na sijawahi kuona alofungue mlango kusikujua. Yaani wanachofikiria wao, ndio maana brother mwana nataka nikuweke wazi, wale unapofungua mlango naamini wanaweza wakakimbia. Ndio maana wako sahihi, kwa sababu wale labda kuna dawa yule mzee huwa kuna muda fulani hivi, kuna vitu fulani usiku mwenyewe anatokaga anazunguka ile nyumba mpaka kuna siku moja nitaka nimuulize mwanae mmoja wa kiume hivi, nitamuuliza yetu dogo, yule mzee anazunguka vile, akasema hamna, kuna dawa zake anazitafuta mle ndani, umeelewa? Lakini siku nikamuuliza yule mwanae wa kike yule, nikamwambia baba, wale wadudu kwani hawatoroki? Akasema hawezi katoroka, kuna uzio mle kawaekea, ila sema wewe usitaki kuyajua mengi, wewe fuata anavyotaka yeye. Umeelewa? Yaani wale wanataka kufika sehemu yaani ile akili ya kutoroka wanao mle ndani, wakitoka nje ile akili hawapo.
Wanarudi tena.
Ndio maana ukifungua hivi mlango hivi unakuta kwamba yeye ana wazo la kutoroka, wazo la kutoka nje kwanza, waangalie mnaleta nini, chakula tu basi. Ndio maana hata shamba kuondoka nao unaondoka nao, yaani kiroho safi unarudi nao vizuri, lakini ile wazo la kutoroka wao hawana. Lakini na vile vile ukitaka kumuuza, ukitaka kujua, akikukabidhi mwenyewe, bwana unataka yuko wapi huyu hapa, kiasi gani, kiasi fulani. Anatoa hela jamaa, kwa macho yangu naona anatoa hela, anachukua anampakia. Sasa najifikiria kwa nini asitoe ile buti akalifungua akaondoka nayo, kwa nini asife mle? Lakini wale wengine brother moyo wanatoroka. Wanatoroka kwa wengine, na nishai kupata story kwamba wanatoroka. Lakini pale nimekaa bure wale pale mpaka naondoka.
Hakuna aliyewahi.
Kauza wawili tu.
Na alikuwa anauza kiasi gani?
Kuna mmoja aliuzaga 800,000.
800,000 tu.
Nane kama nane hii, nane hii. 800,000 sio milioni, na 800,000. Kwa macho yangu anatoa pale, anahesabu, anampa. Na wa pili alikuwa ni mdogo, umeelewa? Na yule wa kwanza alikuwa dukani. Wa pili alikuwa kwenye masuala ya madini. Kuna madini fulani alitokeaga Tanga, anatoka sehemu gani? Umeelewa? Kibati huko. Yule jamaa alikuja pale, alichukua mdogo tu wa makamu. Umeelewa? Alikuwa makamu, namuona kabisa namuuza kwa macho yangu anaondoka naye. Nikaona da, haya maisha nilopitia mimi brother Mo, na isitoshe kwamba mpaka dakika mwisho nilipewa sumu yote ya madini kwamba mdogo wangu kutoka kwenye madini, chukua kitu fulani hiki, chukua kitu fulani hiki, weka. Na mimi madini nishawahi kuchimba sana. Na mimi nimejua na mengi nimeyapitia kutokana na yule mzee. Mpaka siku moja kashaniweka chini kama hivyo, akasema kijanangu, siku yoyote ukiwa kama una chale ambayo kinga ile wanaita kinga. Sawa? Hauna chochote, unapokaa hivi unaona unaenda miayo sana. Ama unaenda unaona kichwa kinasisimka, kuna kitu kibaya kinapita. Ulielewe. Kuna kitu kibaya kinapita. Na mpaka kisha kunambia akasema kijanangu, usipende unapolala, usipende kuvaa nguo za rangi.
Kivipi?
Mimi sijamwambia, sitaka kumuelewa. Yaani nguo za rangi kama hivi, labda mimi nazanga nda kitandani hivi usiku sasa.
Nguo za rangi.
Nilale kama hivi, labda umepiga hiyo t-shirt nyeusi, useme ya kijivu, useme ulale hivi. Akwambia usilale hivi. Nakupenda mwanangu, ndio maana nakwambia hivyo.
Inabidi uvae nguo za aina gani?
Akasema kwa sababu yeye kama yeye kanambia uvaa nyeupe.
Nyeupe.
Alafu nimemuuliza akasemaje, usitake kujua mengi, nakwambia kitu cha kufanya wewe hata ukifika kwako. Yule mzee mpaka sasa ninavyokuambia, hata tukisema sasa hivi brother Mo tuondoke, naweza nikakupeleka hadi pale, nakwambia bana usio na wasiwasi, ngoja nikakwambia uone maono yetu.
Mimi nataka nifike siku moja, nifike moja kwa moja nione mazingira the way jinsi yalivyo na nini. Nikiingia katika macho ya kawaida ile misukule mimi naweza nikaiona au mpaka yeye aione.
Yule mpaka akupende. Yule alinichukulia pale kwa sababu tayari yule mtu alishaondoka. Sina bosi, sina ndugu, sina nini. Akajifikiria dogo yule hamna kufanya kazi hapa kupata hela. Huyu itabidi kwamba huyu sasa niwe naye kama rafiki yangu, niwe naye nimtumikishe anavyotaka yeye. Na
Kwa sasa hivi huwa unaenda mara ngapi kule?
kwa sababu kule nimeondoka mwaka wa kwanza ndio nimepata mateso kama hayo. Nilivyorudi tu akaniita tena nikaenda mara mbili. Na ule mwaka wa pili mwaka mara tatu.
Mara ya mwisho umeenda lini, kwa mwaka huu au mwaka jana?
Mwaka jana nimeenda kwenye mwezi wa 11.
Na ulikaa muda gani?
Hapana, sijakaa sana, yuko na sherehe.
Alikuwa na sherehe yeye.
Na sherehe yeye kama yeye katika familia yake. Alinipigia simu, mwanangu njoo. Na kweli nimeondoka hadi pale. Nimemwona yule mzee.
Na kazi yako ulivyofika pale ilikuwa ni nini?
Yaani kazi yangu mimi, yaani alinitunuku tu niende nikamuone kwa sababu kuna muda kama familia.
Yaani dhumuni la kukuita wewe kwenye sherehe ni nini? Kama familia yake.
Yaani sasa kashanichukulia mpaka familia. Na mpaka naweza nikampigia simu na akapokea vizuri.
Na tukaongea fresh. Na mpaka dakika mwisho akamwambia, mwanangu, kuna siku nakuomba njoo uchukue mashamba kulime. Na mimi nikamwambia sawa mzee.
Kwa umeshamzoea kama babako.
Nishamzoea kama baba, lakini kioga.
Na kuna watu ambao unawajua hapa mjini ulikuwa unawaona kule wanaenda kwake kutafuta dawa au kutafuta misukule
Da, hapa bana bado, ila kuna siku moja blaza nilikaa hivi kwenye kijiwe cha kahawa. Kuna blaza yangu mmoja hivi, yani huwa nimekaa naye tu napiga piga na story. Nikamgusia story. Kwa blaza siku hiyo blaza akasema, dogo, hiyo story siendelee, maana inanihuzunisha kutokana na kwamba maisha uliopitia mpaka unafikia maeneo kama hayo. Dogo, naomba hiyo story siendelee. Lakini kuna watu nashangaa wanipigia mimi simu. Wanahitaji niwafikishe ile sehemu. Kweli brother Moli, yani wanahitaji ile sehemu wafike.
kwa yule mzee,
Umeelewa? Wanahitaji ile sehemu wanafike. Bwana dogo, tupeleke. Tunakwama si mambo yetu, tunakwama. Lakini hawajajua tabu niliyopata mimi kule atakufika nashindwa, lakini naogopa mimi. Akinipigia simu naenda kwa oga brother. Lakini kusema nipige naye story yule mtu kwangu mimi siwezi nikampigia story.
lakini bado wewe ni msaidizi wake,
Mimi naweza nikasema nikiondoka msaidizi wake mpaka palipo kuna dawa, baadhi ya dawa ambazo za chango chango za nini hizi. Kanifundisha mzee, nazijua kupitia kwake.
unazijua wewe, na bado tu kupiga ramli kujua.
Ramli ndo sijui. Lakini kipindi niko pale niko naotesha tu kusema kwamba da, mteja akija nitaongea vile kuziombea dawa ili mradi yule mteja aondoke. Ila mimi sijui chochote kinachoendelea. Hata ile kupandisha mashetani sijui kwamba mashetani wanapandisha vipi na nawaita vipi. Ila nawaambia tu bwana, akija mteja kama ataka ramli namuonaga anaweka pale labda 1000 ama 2000 anaweka pale.
Hatari sana. Yule rafiki yako ambaye alikamatwa kule Moshi, ushawahi kuonana naye na au ushawahi kupata taarifa zake? Yuko wapi sasa?
Alo kaka, sijai kupata taarifa zake na walafu namtafuta sana. Afu sijai kupata ndugu yake yote nikamjua. Hata yule wengine niliondoka nao, watu tulikutana kama wewe hivi brother, unanijua mimi, ukachukua ndugu zako unajua wewe, tukaenda kula, lakini kwako nilikuwa sipajui. Ila kwake mimi kwangu mimi kwa Afrika.
Okay. Na yule bosi hukuwahi kumpigia tena simu aliyekuonyesha bastola?
Yule dakika mwisho sasa kilichotokea brother Moli, yule mtu nikapataga habari ambayo tayari ilivyokuwa kuna dada moja tu Alema, nani Neema, alikuja hadi kumjina alosaidiaga mimi kipindi mpaka nileteaga simu pale. Ndio siku nampigia simu akasemaje, bwana unakumbuka bosi wako Jose kafariki? Kafariki kafariki, kapata ajali naye, kafariki yani.
Na alipata ajali akafariki.
Kapata ajali. Mnaelewa? Kafariki bwana. Siku ya brother Moli sasa mimi niko kwenye mitihani kama hii, nampigia simu. Kweli yule mwanamke akapanda gari moja kipindi kile inaitwa Ngorika, si Ngorika ile. Akanifuata hadi huku. Kaja kunipa pole. Akasema da, pole sana. Pole sana mdogo wangu uliopitia. Lakini kaka ukajua nini? Yote ni mitihani. Lakini naye malipo yake hayupo duniani. Basi ikafika stage brother, mimi sikutaka kuyakumbuka hayo. Lakini hata ukiniamsha usingizini bro, siwezi nikasahau.
Mimi nikupe pole sana tena sana. Sasa maisha yako yakoje? Unaishije na unafanya unajishughulisha na nini? Na sofa maisha yako yanaendeleaje kwa ujumla?
Bwana, kiasi kwamba iko vipi? Tuseme kwamba ni mitihani yote niliyopitia mimi bado yamekuwa magumu sana, kutokana na kwamba najifikiria kwamba kama yule mzee nahofia zaidi.
Unamuogopa?
Namuogopa kwa sababu nini? Hakuna anachokifanya kazi.
Na leo tumezungumza mimi na wewe, atajua, atakupigia simu, atajua kwamba umetoa siri yangu.
Hapana, kwa sababu gani? Hii story kuna mtu mmoja, sio wewe tu, nishapa watu.
Okay.
Nishakwambia.
Na hakuwahi kujua kukwambia.
Ya simu wala nini. Na huwa natafuta sana, nikutafute sana, kwa sababu mimi siku siku brother Moni nitaonana naye, nitaenda kumwambia.
Okay.
Nitapokosea atanambia, nitapopatia atanambia.
Mimi nashukuru sana. Story ni ina funzo kubwa sana kwetu. Sasa maisha yako unayaendeshaje?
Bwana, maisha yangu blaza, mimi ni mfanyakazi mdogo mdogo tu, na sio kwamba na mtaji wowote, sina mtaji wowote blaza, na mimi nina familia ambayo ilinilemea, iko kubwa.
Una watoto wangapi?
Mimi hapa nina watoto watatu. Sawa? Watoto watatu na mke wangu niko naye mpaka leo hii hapa. Umeelewa? Nimetoka naye mbali, nashindwa.
Mke wako anajua ukisafiri ukienda huko Gairo, anajua?
Anajua yote na yeye muoga hatari. Kasema mwanangu, mke wangu, mume wangu wewe nenda. Tena kuomba nenda tu. Hata kama nauli anitumii, mimi brother niko tayari, kwa sababu ilifika stage kuna mwaka fulani alinipigia simu sina hela. Nikaweka bondi kitanda. Nikaweka bondi kitanda. Kwa sababu nikifikiria sina maisha, kwa sababu nimezika wazee wote wale kwa mfululizo. Hela pamoja sina, kwa sababu naondoka hivi make Morogoro unavyojua kule nauli 12,000 kuondoka na kwenda kurudi 24,000. Unaondoka na familia unaenda kuzika unarudi huku mara tatizo hili. Na mamangu mpaka sasa hivi hapa ana ugonjwa mmoja hivi ambao ndio kinachonisumbua sana brother. Yaani hata sasa hivi hapa ukimuona unamuona hata huruma, kwa sababu ule moyo ule Nitaka maza siku moja, nitaka nimpeleke hapa, nikampigia simu mama, ngoja nikipata nauli twende kwa ani pale kwa Richard Mwacha pale kwanza. Sawa eh? Tukamuonana nani yule blaza, ibadi kwamba nikutafute wewe, alafu nikamwambia bana, mama huyu hapa anaumwa na anaumwa sana.
Anaumwa nini?
Moyo unatikisika maji, yani maji ule kwa sababu ile yani sasa sijajua ugonjwa gani, nitaka nimpeleke Amana, sina hela. Mnaelewa eh? Amana ameniambia niende hospitali ya moyo. Sasa hela mimi sina.
Muhimbili.
Muhimbili hospitali ya moyo ile pale. Nimeenda mimi hela sina ya kumpeleka pale. Nikaamua da, haina jinsi tena. Bana mama mpaka sasa ninavyokuambia brother Moli, yani kiasi kwamba mama mimi namwachia Mungu tu hapa alipo.
Na yuko Morogoro mama.
Yuko Morogoro na mamangu ni mkulima, na mkulima yenyewe mpaka sasa kasha staafu tena kutoka na hali alikopo nayo. Maradhi yamekuwa makubwa sana. Mimi mwenyewe hapa nilipo mwanae tia maji tia maji, sina kazi maalumu na mradi tunakaa ili mradi kwamba nimsaidie mamangu, nitafuta yote amenikuta kwa sababu ya kumsaidia mamangu. Yani bado hali ngumu.
Pole sana, pole sana. Unajishughulisha na nini? Yaani hicho ndo natamani kujua. Unajishughulisha na nini?
Mimi hapa nilipo kiasi kwamba sina kazi yoyote, lakini kazi ambayo nilikuwa na mimi hapa, kuna blaza yangu mmoja hivi, huwa huyo blaza huyo nipo naye kama vile ni rafiki, ila ananisaidia kwamba kusema dogo, ikitokea issue bana dogo, njoo nishikie mara moja kazini kwangu ambao niko pale Ilala. Unaelewa bana dogo, njoo. Mara siku ananiita hata Mwananyamala kule, kuna mashine yake ananituma bana, akasimamia mashine yangu ya miwa, naenda kumsimamia, unaanza ngafanya mimi kazi. Sasa kipato ninachokipata mimi akiendani kukigawanya kwa mwanamke kodi ya nyumba, sawa, na kiendani kumpa mama, kwa sababu najifikiria kwamba kama hivi mama juzi nimepigiwa simu mama anaumwa, akikoa anatoa damu, unaona? Lakini najifikiria kwamba huyu mama nitamsaidia vipi? Itabidi niuze vitu ndani nimtumie mama nyumbani hela, unaelewa? Niuze vitu ndani nimtumie mama, na mama akisikia jambo lolote kwangu mimi unakuta mama kule anazimia. Ndio malazi alikopo na sasa hivi. Sasa ule moyo ule akitembea hivi akifanya hivi unakuta kama mtu alikunywa maji tumboni. Ehe. Sasa unakuta kwamba mimi yote anajitafuta kazi, kazi bado sijapata, na hela kusema kwamba nikamhudumie mama, sina hela yoyote brother. Yaani kwa jua najifikiria kwamba ngoja niende kwa brother Moli tu kwanza mara moja pale nikatoe hii habari yangu kwanza nimsikilize kwanza, ataifikiriaje kwanza, ataipokeaje, kwa sababu bwana sehemu kama ikufika kwanza atakiwa moyo.
Ni kweli. Cha kwanza tukupe pole sana timu Kikombe cha Gahawa kwa magumu na mazito ambayo umeyapitia. Mungu ni mwema sana na ni mwaminifu kwa sababu amekuachia uhai ili uweze kuonyesha, aweze kuchukua utukufu wake kwa yale ambayo umeyapitia. Historia yake ni utukufu kwa Mungu. La sivyo asingekuwa yeye, ungekuwa umeshakufa, usingekuwepo tena hai mpaka hii leo, lakini amekupigania katika majaribu yote ambayo umepitia. Cha pili ni kushauri tu mama, mpeleke ngomeni pale kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Mpeleke pale kwa sababu hakuna linaloshindikana kwa Mungu, tunaamini hivyo. Na wewe pia tunaamini, hata wewe pia ukifika pale siku ya ibada hakuna kinachoshindikana. Kuna watu walifika hawana kazi na wamepata kazi, kwa sababu kama tayari una maagano na yule mganga wa kienyeji, lazima ataendelea kukufuatilia kwa namna moja ama nyingine.
Ndio kufikiria nini?
Inawezekana pia hata kazi upati kwa sababu yeye amefunga, anakutumia kama msaidizi wake. Kwa hiyo inawezekana akikuachilia wewe ukipata kazi, akikuhitaji hautoenda. Kwa hiyo lazima akufunge ili aendelee kukamilisha mambo yake, kwa sababu tayari unafanya kazi yake ya kumsaidia na kulisha ile misukule. Kwa hiyo maagano ya kimadhabahu inavunjwa madhabahuni. Nikushauri tu fika kwenye ibada pale kwa kuhani Musa, na nina hakika ndo utakuwa mwanzo mpya wa safari yako ya maisha mapya ambayo utaanza upya sasa hivi. Uko tayari?
Mimi niko tayari brother, kutokana kwamba mimi mwenyewe hapa nilipo, sawa. Yaani sisi vijana wengi huwa tukiwa na matatizo kama hivi huwa tunakuwa sana tunasema da Mungu si amefanyaje, lakini kuna watu ambao wanaofika madhabahuni kama hapo wenye akili timamu kuliko sisi hapa. Sio, umeelewa bro? Ndio maana hakuna mtu yoyote wanaokubali amsahau Mungu. Lakini kutokana na ujana unatusumbua sisi hapa vijana, umeelewa? Ndio maana mitihani mingi inatupiga kama, kwa sababu mimi mwenyewe nafikiria yule mzee kama sio kunifatafata zaidi, kwa sababu mimi nafikiria kwamba mbona mzee akinihitaji mimi naenda, afu nachokifanya kule cha maana hamna. Si umeelewa? Alafu ukiangalia bi mkubwa wangu kama vile anaumwa, nashindwa hata kumtumia nauli aje huku mradi nimpeleke hapo Ngomeni, na yani sina hela, natamani kwenda naye hapo, nije naye hapo. Unaelewa? Ila kikubwa zaidi blaza, jambo loliongea ni jambo moja la ambalo nalifikiria sana hilo jambo, nafikiria kwamba mimi naenda sasa nauli ile blaza kusema kwamba utoke hapa uje hapa, ile
Na nauli ni elfu ngapi mpaka Morogoro?
nauli kule Morogoro 14,000.
14,000.
Kule alipo mama mpaka anafika hapa 14,000 tu anafika, umeelewa?
Okay.
Lakini sasa unafikiria kwamba akifika hapa mimi nitamlisha nini? Maana naweza ngafika hapa nikipata 200 namtumia mama lima. Mama lima mradi tu mwezi wa 6 ukifika mavuno anapata chochote kitu akala. Dada zangu wadogo wale hawa bado hawajaanza kujitegemea.
Okay.
Umeelewa?
Wana package ni wengi, familia ni kubwa, watafanya kitu na watakusupport namna ya kuweza kupata chochote kitu ambacho kitaweza kumsaidia mama kuja kwa ajili ya matibabu, kwa ajili ya huduma, kuombewa, lakini pia wataangalia namna ya kuweza kukusapoti. Una neno gani la kuzungumza na Watanzania ambao wanakusikiliza dakika hii? Karibu sana.
Bwana, kikubwa zaidi kwanza nashukuru sana kwa ile jambo mpaka siku ya leo kufika hapa. Ila naambia vijana wenzangu na Tanzania wenzangu, hakuna jambo gumu ambao mbele ya Mwenyezi Mungu hapana alipo. Sawa? Na kingine kwamba huwa tuangalie kazi za kuzipapulikia, ni kabla hujajua kwamba hii kazi gani ya kuifuata kule na ni kitu gani ambacho kinakufanyisha uende kule, kwa sababu kwamba mtu anakuchukua kiwema, kwa sababu unamjua kwenda kule unataka anakutelekeza. Unaelewa? Ila anachokiwaomba ndugu zangu, vijana wenzangu, tuangalie kwamba kazi za kuzifuata haraka haraka, kutokana kwamba una uhakika nayo ile kazi. Ndio yale nikuta mimi Joseph hapa Peter, na mpaka naongea siku ya leo, nimekutana naye brother, nimekuletea hizi habari zangu ama story yangu kwa magumu alionipitia mimi. Naomba tu ndugu zangu wanisaidie ili mradi mama yangu afike hapa. Hakuna jinsi zaidi ya hapo mzee wangu.
Hilo limeisha na wana package watafanya hivyo, lakini natamani siku moja tufunge safari mpaka kwa huyo mzee. Uko tayari?
Yaani niko tayari mzee wangu. Hadi tutafika pale ni vizuri kabisa yani mzee. Yaani siku ya kufika pale nakwambia bana brother, tuwezetu hadi hapo kati. Yaani tu nipigia simu.
Mi nitaenda kikomando kabisa, mi siogopi ile midude.
Kikomando nipigie.
Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kusikiliza Kikombe cha Gahawa. Taja namba yako, sio mbaya. Watu wakitaka kukupata wanakupataje, na wakitaka labda kukuchangia chochote kitu wakutafute kwa namba gani?
Namba yangu mimi bwana 0788 10 89 45.
Irudie tena.
0788 10 89 40 45.
Asante sana. Hiyo ndo nambari yake ya simu, lakini tafadhali usimpigie ukasema eti akupeleke kwa mganga. Hapana, hafanyi hiyo kazi, na usimpigie useme sijui afanye nini. Hapana. Kama una chochote cha kumsupport unaweza ukamtumia humo, na kama unahitaji kumpa ushauri au unahitaji kumpa kazi unaweza ukamtafuta kupitia hiyo namba yake. Itaje tena na umesajili kwa jina gani?
Jina la usajili inaitwa nani? Inaitwa Subira Lewala Newala.
Subira Newala. Namba ni?
Namba ni 07 sawa 88 10 89 45.
Jina ni Subira Newala.
Newala.
Asante sana, tukushukuru sana. Mimi ni Morris Kembo, Morryk88. Asante sana kwa kusikiliza Kikombe cha Gahawa. Mpaka hapa tumefika tamati, hatuna la ziada. Bila shaka umejifunza kitu kutoka kwa kijana mwenzetu. Usimhukumu tafadhali, kwa sababu lengo lake la kukaa na sisi ni kuweza kujifunza na kushare kile ambacho yeye amepitia. Nina hakika kabisa umeweza kuyajua mengi. Asante, naitwa Morris Kembo, ukipenda niite Morry K. Endelea kuisikiliza radio na Mungu akubariki sana.